Basi ni muhimu tuweze kujifunza huduma ya kwanza. Na kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi sasa analitaka bunge la kitaifa kuweka mikakati mbadala ikiwemo bajeti ya ziada, yani supplementary budget, ili kutoa suluhu kwa mgomo wa madaktari. Akizungumza huko Lugari, kaunti ya Kakamega, Wandayi anasema hilo pamoja na Rais William Ruto kuingilia kati ndiyo suluhu ya pekee kwa mvutano huo. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha hata hivyo amejitetea na kusema wakati wa kutia sahihi mkataba wa maelewano na matabibu hukuwa afisini, ila serikali ina nia ya kusuluhisha swala hilo. Sasa siasa aidha zilisheheni, huku pakiwa na wito kwa viongozi na wakazi wa eneo hilo kuzungumza lugha moja ya kisiasa.
Mgomo wa madaktari unapoingia juma la tatu, wakati muungano wa kutetea maslahi yao wa KMPDU na serikali wakiendelea kulumbana, ndivyo shinikizo kutoka wadau tofauti zinavyozidi kutolewa kwa serikali kuhakikisha sekta hiyo muhimu inalainishwa. Kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa Opiyo Wandayi sasa analitaka bunge la kitaifa kuandaa kikao cha dharura na kubuni bajeti mbadala kama suluhu. Waziri wa Afya Susan Nakhumicha hata hivyo anashikilia mkataba wa maelewano kati ya matabibu na serikali ulifanywa kabla yeye kuingia afisini, ila serikali inafanya hima kusaka suluhu.
Hii mgomo ya madaktari, kama kuna shida, kuna shida. Mkataba ilisainiwa 2017, ezenaba wae na 2017. Hiyo makosa nitarekebisha. Na hii serikali inataka kurekebisha makosa kila mahali.
Let us summon Parliament next week and bring second supplementary budget and factor in money, post the intern doctors and to promote doctors.
You are dealing with the chaps who had A, A minus. These are clever people than even yourself. I don't know what you got. These are people who has an opportunity not to go to a government hospital, but in the evening they go to a private hospital.
Hii mambo ya madaktari is not something about just the Ministry of Health. Na wabunge mkiwa hapa, let's all join in and advise. As I stand here, I urge our doctors. Sometimes we argue as to whether it's the egg first or the hen first.
Mambo ya afya, kaa pamoja na hao kwa sababu hao ni watoto wetu, ni ndugu zetu. Ongea nao polepole, muweke mambo ikuje sawa, alafu kazi iendelee vizuri. Na kama kuna budget kidogo, hawa wabunge wote wamekaa hapa, wanaweza ongeza idara ya health pesa kidogo, ndio uendeleze idara vizuri. Si namna hivyo?
Majuma mawili yaliyopita, juhudi za kamati maalum chini ya unahodha wa mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei, licha ya kuandaa kikao cha kutafuta suluhu kwa mgomo wa madaktari kwa zaidi ya saa 7 haukufanikiwa kuwafikia mwafaka. Kikao hicho kiliafiki kuunda kamati ya watu 13, wawakilishi 4 kutoka muungano wa madaktari, huku wengine wakiwa kutoka sekta nyingine kama vile baraza la magavana. Viongozi hao kutoka pande zote za siasa aidha wakichukua fursa hiyo kuwarai wakazi na viongozi wenzao kuasi siasa za mgawanyiko na badala yao kukumbatia umoja wao kama eneo, ikizingatiwa wana wingi wa idadi.
Kila wakati tunapangwa, kila mwaka tunapangwa. Hiyo tumesema haiwezekani. Lazima sisi watu wa Western Region tuanze safari yetu, tuanze kujipanga sawa sawa.
Ile mkataba Bwana Weta, wewe uliweka kidole, Musalia akaweka kidole, Ruto akaweka kidole, mkasema kwamba 30% ya serikali itakuwa Waluhya. Iko wapi?
Aidha, wameitaka serikali kufanya hima kuweka bayana ukweli wa ni nani na ni vipi mbolea inayokisiwa kuwa ghushi ilisambazwa nchini, kwani ni hatari kwa wakulima. Alan Ochanda, KTN News.
Naam, inaibua swala la kwamba ukitumia muda mwingi kufukuza vipepeo wataruka, lakini ukitengeza bustani watakuja kwenye bustani lako vipepeo. Kwa hivyo lazima waamue kukaa kwa pamoja, watengeze bustani nzuri, madaktari waje waweze kuzungumzia masuala hayo ambayo yanawasibu. Kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha taarifa hizi za KTN leo wikendi. Naitwa Suleiman Yeri na mwenzangu